Naitwa George Lameck Ubuyu, ni mratibu wa Uwezo kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ingawa tunaona matokeo yanaonyesha imefanya vizuri, lakini kimkoa naona imekuwa wilaya ya kwanza.
Leo tuko hapa shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani, mahususi kabisa kwa ajili ya kuzindua ripoti ya Uwezo ya mwaka 2015.
Kwa hiyo bado tunatakiwa kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tushiriki pamoja.
Kwa matokeo ya mwaka 2015 tunaona Kinondoni ilifanya kwa asilimia wa uwezo wa watoto kusoma ulifikia asilimia 64 na ndio iliyoongoza kwa mkoa wa Dar es Salaam ikifuatiwa na Temeke. Lakini ukiangalia pia mahudhurio siku ya tathmini, mahudhurio ya watoto siku ya tathmini yalikuwa asilimia 70, lakini walimu walihudhuria kwa asilimia 73 kwa Kinondoni. Walimu walihudhuria kwa asilimia 73, watoto kwa asilimia 70. Lakini ukija kuangalia kwa nchi nzima kwa kipindi hicho, walimu siku ya tathmini walihudhuria kwa asilimia 75 na mahudhurio ya wanafunzi yalikuwa asilimia 71. Kwa hiyo hapa tunaanza kujiuliza kama watoto walihudhuria asilimia 70, hawa asilimia 30 walikuwa wapi? Kwa hiyo hapo ndio unaweza ukaanza kupata picha kwamba huenda sasa ni namna gani watoto wetu wengine hawafiki mashuleni. Kwa hiyo tunaamsha hali ya wazazi kufuatilia, serikali kufuatilia, na pia na walimu pia kuwajibika kwenye shughuli zao.
Kwa jina naitwa Joseph Jackson, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa OCODE ambayo ni Organization for Community Development.
Hizo zigonga zote. Sasa njoo darasa la saba Kiingereza walioweza kusoma 59%. Kwa hiyo maana yake 41% waliweza kusoma Kiingereza.
Sisi kwa mwaka 2015 ndio tulipewa jukumu la kuweza kuratibu zoezi la uwezo katika wilaya ya Kinondoni.
Tuanze kujiandaa, ni mijadala tuulizane, hapa imekuwaje? Tumefanya vizuri, sababu unaweza kuwa umeongoza sana, lakini jiangalie, umeongoza, unaweza kuwa umeongoza sana lakini kumbe umeongoza kwa wazembe.
Kama inavyofahamika kwamba zoezi kwa kitaifa linasimamiwa na Twaweza East Africa chini ya juhudi ya programu ya Uwezo, ambao wao huwa wanachagua mashirika ya kuweza kusimamia zoezi hili kwa kila wilaya, na sisi tuliweza kupata fursa ya kuweza kusimamia kwa upande wa wilaya ya Kinondoni.
Eti Kinondoni wewe, hatupaswi kukata tamaa. Sasa ni tuende kwenye kwa muhtasari kitaifa kwa wastani, ukichukulia darasa la tano
Kinondoni katika kufaulu katika hili zoezi
watoto 6 kati ya watoto 10
imefaulu kwa asilimia 64. Wilaya ya kwanza imefaulu kwa asilimia 75.
waliweza kusoma
Kinondoni imefaulu kwa asilimia 64, ndio ikapata nafasi ya sita.
hadithi ya Kiswahili ya darasa la pili.
Lakini maana yake ni nini?
Watoto 6 kati ya
Kwamba kwa sababu hili zoezi linaendeshwa kwa wanafunzi ambao washapita darasa la pili na wengine mpaka darasa la saba na wengine wamemaliza darasa la saba, kwa sababu tunapima kwa mpaka miaka 13, tulikuwa tunategemea kwamba ufaulu uwe ni asilimia 100, kwa sababu kipimo kinachotumika ni cha wanafunzi wa darasa la pili na wote wanakuwa washapita darasa la pili.
darasa la saba watoto 9 kati ya 10 waliweza kusoma hadithi ya darasa. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba 11% ya watoto wanamaliza darasa la saba bila kujua kusoma. Asilimia ngapi?
Lakini unapokuwa na ufaulu wa asilimia 64 inakuonyesha kwamba ni kati ya wanafunzi, kati ya watoto 10 ambao wameweza kufanya kuweza kuasesiwa, watoto wanne hawakuwa na uwezo wa kuweza kufanya yale ambayo yanafanywa kufanywa na mtoto wa darasa la pili.
11. Sasa mkiangalia pale, 9 kati ya 10 ndio walioweza kusoma hadithi ya kiwango cha darasa pili. Yaani haina mambo mengi mengi. Baba alitoka asubuhi akaenda sokoni na hiyo ndogo ndogo tu ya darasa la pili, kwa darasa la saba ndio uwezo. Kwa hiyo maana yake tuna mzigo, kuna vijana wanamaliza darasa la saba bila kuweza kufanya nini?
Lakini kwa mfano ukienda kwenye upande wa kufanya hesabu za darasa la pili, kwa upande wa Kinondoni ni asilimia 60, ambayo inaonyesha kwamba ni watoto 6 kati ya 10 walikuwa na uwezo wa kufanya hesabu za darasa la pili kwa wale watoto wa darasa la tatu.
Na wazazi tupo, na kila siku unatoa hela miogo hivi hatutaraji kweli, eti watoto wazuri hela nzuri, unatoa 500, 200, 300, 10, 10.
Lakini vile vile ukienda kwa watoto wa darasa la saba ambao unategemea kwamba wao wanaweza kufanya hizi hesabu kwa asilimia 100, kwamba unakuta mtoto mmoja kati ya watoto 10 hakuwa na uwezo wa kuweza kufanya hizo hesabu.
Kumbuka mtoto ni kama kigoma. Kama unaweza kwenye kigoma lazima ufika upate kitu mbili. Sasa wewe kigoma cha mwanao kikifika darasa la saba unapata faida, unapata hasara.
Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba pamoja na kwamba Kinondoni imeweza kushika nafasi ya sita kitaifa na imeshika nafasi ya kwanza upande wa mkoa, lakini inaonyesha kwamba bado kuna kazi ya kuweza kufanya, kwa sababu kwa kiwango ambacho tunakifanya tunategemea kwamba wanafunzi wote waweze kufaulu kwa asilimia 100.
Je, mtoto wako anajifunza? Haya, twende kwenye Kiingereza. Kiingereza tumeangalia mwanzoni pale ilikuwa shida Sasa kitaifa bado Kiingereza ni shida.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hao watoto wanne kati ya hawa 10 nao wanakuwa na uwezo wa kuweza kufanya vile ambavyo vinaweza kufanywa na mtoto wa darasa la pili.
Ni shida kwa maana ya kwamba mtoto mmoja tu kati ya 10 darasa la tano. Tumechukulia darasa la
Hali ya ujifunzaji na ujifunzaji darasani inaendelea vizuri.
Na hiyo iliweza kufanyika, na haya majaribio sasa yanakuwa na sehemu nne, kulikuwa na kuchagua
Tunaendelea kukazana hasa katika kuwakazania watoto wasiojua kusoma, kuhesabu na kuandika kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali.
Kama ni jaribio la Kiswahili, kunakuwa kuna jaribio la kwanza la Kiswahili, jaribio la pili la Kiswahili, jaribio la tatu la Kiswahili, jaribio la nne la Kiswahili.
Kwa hata sasa walimu wanaendelea kufanya kazi kwa wale watoto ambao ni wazito kwa makubaliano na wazazi, ili mradi kuhakikisha kwamba wale watoto ambao hawajiwezi kabisa wanaweza kupata stadi za kusoma, kuhesabu na kuandika.
Lengo ni kwamba ukienda kwenye familia, inawezekana watoto wenye miaka 7 mpaka unapomuuliza yeye, na yeye anasema kama tulisema kataa.
Nahakikisha kwamba matokeo tuliyoyapata kushika nafasi ya 6 kitaifa kati ya wilaya 156, tunahakikisha kwamba hali hii itaweza kuendelea katika nafasi ile ile, na isitoshe kupambana na kufikia nafasi ya kwanza kitaifa kwa utafiti utakaofanyika kipindi kijacho.
Kwa hiyo unaona tuna majaribio tofauti tofauti ili kuhakikisha ubora kwamba mtoto amesoma inavyotakiwa pasipo kusaidiwa na mtu na pasipokuwa na uangalifu wa aina yoyote. Na kwa kumalizia ni kwamba
Hasa kama nilivyosema, ni kwa kuhakikisha kila mwalimu anawajibika, anafanya kazi yake mwenyewe.
majaribio ya Kiswahili yanakuwa
Lakini pia tunayo elimu ya watu wazima kwa kuwafikia waliopo zaidi mitaani, ili wale wasioweza ambao walikosa elimu waweze nao kujua stadi hizi, wajue Kiingereza, wajue Kiswahili pia na kufanya mahesabu rahisi.
yamegawanyika katika sehemu kubwa kama hivi. Tunaanza na mradi wa chini kabisa ambao silabi. Wanafunzi mnajua silabi? Eh? Mnajua silabi?
Pia tunatoa wito kwa wazazi, kila mmoja kuwajibika.
Wanafunzi mnajua leta? Leta ni nini?
Mwalimu anapotoa kazi shuleni, mzazi aifuatilie kazi pale nyumbani, aangalie nini alichojifunza kwa siku, ili mtoto yule asiyeandika au asiyesema kwamba nimefanya nini darasani aweze kuwasiliana na mwalimu ili mradi apate kile ambacho amekikosa kwa siku ya jana.
Herufi tunahitaji. Leta ni kama silabi. Alafu akisoma kwenye leta silabi ambayo ni maneno, akisoma kwenye leta hadithi fupi, na mwisho anamaliza story.
Kwa pamoja wazazi tukishirikiana na walimu tutafika.
Kwa hiyo tutamuona kutoka akisoma kabisa kuhakikisha nionyeshe tunakuwa bila kujali amefanya vizuri au amefanya vibaya.
Kwa kila mzazi awajibike katika kuhakikisha anakagua kazi za mtoto anaporudi nyumbani na kumuuliza baadhi ya maswali na kumsaidia kufanya zile kazi za nyumbani alizokuwa amepewa na walimu. Kwa pamoja hapo tutafika.
Lakini jaribio la mwisho ambalo tunahesabu.
Mimi kwangu mimi binafsi nafuatilia kinaona ufuatiliaji wangu mdogo, najiona kwamba ni mdogo.
Kwenye kipengele namba 3, wanafunzi wangapi kwa mwalimu mmoja?
Kwa mdogo ni vipi?
Jamani, tumesema kwamba utafiti huu unafanyika mashuleni pia.
Kuna siku sita unaweza kukagua moja, kweli naangalia naona kwamba kila nikiangalia na navyo niendelea kwa mtoto wangu na sifurahishi hata kwenye Kiingereza, lakini sasa najikuta kwamba sina ile muda wa kusema niende kwa mwalimu nikamwambia maendeleo yake hivi na kwa ule uvivu ule ninao, ndio moja ufuatanisha kwa mdogo.
Hii ni mojawapo ya taarifa ambazo zinakusanywa shuleni. Uwiano wa wanafunzi, uwiano wa walimu kwa wanafunzi. Tunaona hapo kwenye ile rangi ya njano wa 70.
Sasa kwa wazazi wenzangu kwamba jitihada tuifanye ya kuwafuatilia watoto kwamba wanaporudi shuleni tukague madaftari yao na tujue, je, madaftari haya hii usahihisho uliofanywa, je, kweli unasahihisha na masomo yake?
Hii nimeiona pia leo katika uzinduzi huu wa pale ambapo wazazi waliambiwa wafike, basi wameweza kufika kwa wakati. Lakini pia kipengele cha 5 ni kuhusiana na chakula cha mchana.
Pili, hata muda ule kwamba anavyorudi tuangalie. Mtoto anaweza kumwaga madaftari hata kufoni fomu unaona tabu, tayari kushinda kwenye michezo, maana pale bado hajaenda.
Kwa wastani wa kitaifa ni 24% tu ya shule ambazo zinatoa chakula cha mchana, lakini kwa wilaya ya Kinondoni tunaona ni 21%.
Lakini sisi wazazi hatui katika ule uhamasishaji kwamba hili sitaki kufanya hivi. Kwa hiyo kwa wazazi wenzangu tujitahidi sana kufanya jambo kuwahimiza watoto wetu wafanye wawe wanakwenda zaidi kupata elimu ambavyo inavyowezekana.
Sasa hivi ni saa 5 kasoro.